Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Mambo ya Nyakati Baba anasema, nao wakiniomba na kujinyenyekesha, nami nitashuka na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Lugha nyingine rehema ni kukutoa kwenye mtazamo ambao ulikuwa ukiishi, ambao ulikuwa umezoea kuishi, ni kukutoa kwa lazima uweze kugeuka kuishi sawa sawa na matakwa ya Mungu, sio matakwa yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Itakulazimu kukubadilisha mwenendo wako, kukubadilisha mtazamo wako, kukubadilisha usemi wako, kukubadilisha mwenendo wako. Ndio maana Mungu amesema hivi, yeye ni mwingi wa rehema, naye aziungamaye dhambi zake na kuziacha, naye Bwana atarehemu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bwana atamrehemu na kumsamehe, na atashuka kuiponya katika nchi yako. Tunaposema toba, lazima ombea kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ombea ukoo wako. Kuna mambo ambayo yanakutesa ni kwa sababu wazazi waliweza kufanya miungu, ni kwa sababu wazazi waliweza kufanya mambo ambayo ni ya ushirikina. Lakini unapoenda kuomba rehema, hata kama hawapo wamelala, lakini waambie Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya wazazi wangu. Kuna maagano ambayo wameyafanya pasipo kujua, lakini mimi mwanao ninakuja kuomba rehema, wasamehe waliko, mambo atafunguka. Usibaki kuomba peke yako. Damu unaoishi nao leo ni damu ya kizaa bibi yako. Kama kuna chembichembi ya uchawi, maanake kwenye familia msipoamua kugeuka watatokea wachawi. Kama kwenye familia watatokea watu ambao hawawezi kudumisha ndoa zao, na wale wale watu lazima watatokea, maana damu inakufuatilia. Swala la msingi, lazima usimame kuomba toba, maanake unajitenga na madhabahu ile ya kizazi ulichozaliwa wewe. Mungu anabadilisha mambo. Mungu anabadilisha mambo. Kuna vitu ambavyo vinakutesa, si kwamba umetenda dhambi. Kuna vitu ambavyo waliweka kule nyuma wazazi wako, ni vitu vya nyumbani kwako, akasema ukoo wetu sisi hakuna atakayeolewa na mwanaume mmoja. Kuna dhambi ambayo ulikuwa ukiifanya pasipo kujua, lakini Mungu anataka sasa ukaombe rehema ili aweze kukusamehe, ili aweze kufungulia mlango wa kuweza kuomba lolote ulitakalo, naye atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipoomba rehema ya kumaanisha kutoka ndani mwako, maana yake hutapata kibali sehemu yoyote. Hutapata kibali sehemu yoyote. Tutaomba sauti ile ile na lugha ile ile, lakini kinywa chako hakitaweza kupata kibali mbele za Mungu aweze kusikia. Ndio maana amesema, mimi ndimi niyafutaye makosa yako, wala dhambi zako sitazikumbuka kamwe. Kwa nataka nakwambie nini? Usiyakumbuke mambo ya nyuma. Mungu ameruhusu mlango mwingine mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa isikukoseshe ujasiri wa kumwomba Mungu jambo la msingi, kwa sababu jana umetoka kufanya dhambi, kwa sababu mwaka jana umetoka kufanya dhambi. Mungu amesema mwenyewe, mimi ndimi nizifutaye dhambi zako, sitazikumbuka kamwe. Manake ni wewe ambaye unaweza ukasababisha uwe uzio wa kutokujibiwa maombi, ni wewe mwenyewe. Dhambi huwa ina nguvu ya kuondoa ujasiri wa mtu. Dhambi huwa na nguvu ya kuondoa kujiamini mtu. Dhambi huwa na nguvu ya kuto kusimama mahali popote. Maana unapotaka kusimama tayari shetani anakukumbusha jana umetoka kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema mimi ndimi nafutaye nini makosa yako. Ndio maana tunapoenda kusema leo ni siku ya pili ya kuomba rehema, maana yake uombe rehema kumaanisha kutoka moyoni mwako. Waombee ndugu zako, ombea familia yako, maana yake unasimama kama Gideoni, mwambie Bwana, ninaomba unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uombe toba kweli ya kumaanisha kutoka moyoni mwako. Usimtazame mtu yoyote, usiangalie ni nani kilichoko mbele yako. Haijalishi kuna mapito magumu ya namna gani ambayo umeyapitia, yamekuumiza, lakini mwambie Bwana, umeruhusu mlango wa kuomba rehema na mimi niko mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Lile ulipendalo ulifanya, lakini lile ulichukialo ndilo unaolitenda. Ni kwa sababu ya dhambi iko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo dhambi lazima ukombe toba mbele za Bwana.
Bwana, naomba unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari kukusamehe, lakini uombe kwa uaminifu, wala usiombe kwa kutaka kumridhisha mzee wa kanisa au shemasi au mtu fulani. Tuko mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Manake unamuhusisha Mungu aingie wewe, unajikabidhi kwake, uingie kuwa mtoto wake na kujitenganisha na yale maagano waliofanya watu walioko nyuma. Unaweza ukajitahidi sana, lakini kuna mtu ambaye amekanyaga waya, hauwezi ukatoka. Na hiyo waya lazima kukatwa, lazima usimame kuomba toba ile ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka nikwambie siri ya kuweza kusamehewa, usijiombee peke yako, beba mahitaji ya watu, peleka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapobeba mahitaji ya watu, Mungu ataanza kujibu kwanza wewe, ndipo atakapoanza kuwatendea. Mungu wetu hahitaji ubinafsi, lakini watu wanabaki anaombea familia yake, anajiombea mwenyewe, hana muda wa kumwombea rehema hata rafiki yake, hana muda wa kumwombea rehema hata kaka yake, hana muda wa kumwombea rehema hata mdogo wake. Lazima utambue rehema, uombe kumaanisha kutoka wapi? Moyoni mwako. Mungu yuko tayari kupokea maombi yako, lakini anataka umaanishe kutoka moyoni mwako. Mungu anahitaji uombe toba, kuachana na maovu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Isaya 43 mstari wa 26 25 amesema hivi, mimi ndimi niyafutaye makosa yako na dhambi zako, wala sitazikumbuka kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni nini? Mungu anahitaji aone mtu mwenye imani anayeomba toba, amemaanisha mbele za Bwana, analia machozi ya kutoka moyoni. Usilie machozi ya kutoka kwenye macho tu, kwa maana kuna mtu mwingine anaweza akalia mpaka watu mkashangaa, huyu mtu ameomba toba, lakini ndani mwake sio sahihi jinsi anavyolia. Lazima uombe kwa kumaanisha, machozi yako yatoke ndani ya moyo, na moyo ukiponywa, akili yako imeponywa, maisha yako yameponywa. Lakini moyo usipopona hauwezi ukabadilika. Ndio maana hata toba yenyewe lazima moyo wako usononeke, ulie ya kuwa haya nayajutia, nilikuwa nikiyafanya, lakini kwa kutokujua kumbe kuna Mungu, leo ninaamua kuyaacha, nageuka. Unapogeuka, Bwana anaanza mwanzo mpya, Bwana anaanza maisha mapya, utaanza kufurahia.